Well, kuna matukio mengi ambayo baadhi ya wafanyakazi wa kazi za ndani huwa wanayafanya. Namaanisha kwenye zile nyumba ambazo umemleta binti ama mkaka kwa ajili ya kusaidia zile kazi za ndani. Sasa inaweza ikatokea tu labda kwa tamaa za mali, kwa tamaa binafsi tu, mtu unafanya uhalifu katika hiyo nyumba. Kwa maana ya kwamba unaweza ukaiba alafu ukakimbia, au anaweza akaenda mbali zaidi kwa kufanya uhalifu mkubwa hata wa mauaji, kwa sababu kuna kesi nyingi nyingi sana huwa zinatokea. Yaani kuna visa vingine ukivisikia hadi wewe mwenyewe unajiuliza kwamba haya mambo hivi yanawezaje kutokea. Huyu anayefanya kweli ameumbwa na Mwenyezi Mungu ama ameumbwa na nani? Hivi unawezaje kuua kiumbe cha mwenzako? Ni mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea, lakini hakuna jambo ambalo huwa linatokea bila sababu. Kuna wengine huwa wanakuja hapo kwa ajenda zao binafsi, wametumwa, lakini kuna wengine wanakuwa na zile roho nyingine za kishetani. Lakini kuna wengine wanakuja kwa ile roho safi tu, lakini kutokana na mambo wanayoyakuta pale, wanayoyaishi pale, namna wanavyoishi na mabosi wao, inafikia kipindi wanakuwa wanafanya maamuzi magumu kwa ajili ya kufanya malipizi kwa namna moja ama nyingine. Unajua kuna maisha tofauti, kila mmoja na namna yake anavyoishi na wafanyakazi wake. Sasa kuna tukio moja ambalo limetokea hapa hapa Dar es Salaam, pande za Masaki. Ni jambo la kusikitisha kidogo kwa mfanyakazi wa kazi za ndani kumuua bosi wake mama pamoja na watoto wake wawili. Je, ilikuwaje? Nisikilize kwa makini. Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia Shedrack Kapanga mwenye umri wa miaka 34 kwa tuhuma za mauaji ya mama na watoto wake wawili eneo la Masaki, mtaa wa Merikno. Kapanga ambaye ni msaidizi wa kazi za ndani alikamatwa jana Ijumaa Juni 11. Alikamatwa siku ya Ijumaa ambayo si jana sasa, kwa sababu jana ilikuwa Jumamosi, ila hii taarifa ilikuwa ni ya jana. Alikamatwa Juni tarehe 11 mwaka 2021 eneo la Magomeni akiwa kwenye harakati za kutoroka baada ya kuwaua Emily Mutaboyerwa ambaye ni mama wa Damita mwenye umri wa miaka 13 na Daniela Mutaboyerwa mwenye umri wa miaka 15. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Jumamosi tarehe 12 mwaka 2021 na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, mtuhumiwa huyo alikamatwa akiwa na baadhi ya vitu alivyoviiba baada ya kufanya tukio hilo. Vitu alivyokutwa navyo wakati akitoroka ni simu za marehemu, television, king'amuzi cha DSTV na remote, inaeleza sehemu ya taarifa hiyo. Muliro ameeleza kuwa upelelezi wa awali umebaini kuwa mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo la mauaji Juni 9, 2021 baada ya kuwapiga kila mmoja kwa wakati tofauti kwa kitu kizito na kuwasababishia kuvuja damu nyingi na kupoteza maisha. Baada ya kuwaua aliwafungia ndani na kutoroka. Upelelezi wa shauri hili unaendelea ili kujua sababu za msingi za mauaji hayo, na mara utakapokamilika mhusika ama wahusika watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Taarifa hiyo ndivyo inavyoeleza, kwa maana kwamba Juni 9 ndipo uhalifu huo ulitokea. Na aliyefanya hayo mambo ni msaidizi wa kazi za ndani, yule anayemleta kwa uaminifu mkubwa aweze kukaa na watoto wako pindi ambapo wewe haupo. Sasa akaamua kufanya hayo, sababu mpaka sasa hivi haijajulikana, lakini najua ukiwauliza wengi hapa watasema labda ni namna ambavyo alikuwa anaishi na mabosi zake, labda kuna manyanyaso ambayo alikuwa anayapitia. Sasa akaona kabisa kwamba hapa umefika wakati wa kuondoka, mimi nifanye nini? Nilipize. Unajua bora hata wale wanaoondoka wakiwa wameiba tu, yaani uibe uondoke, lakini ukaacha uhai wa watu, kwa sababu wataendelea kuishi, watatafuta hivyo ulivyoviiba vitarudi, lakini umeondoka na uhai wao. Alafu mbaya zaidi umeondoka na vitu vyao vingine vya thamani kama simu, television na kingamuzi cha DSTV. Sema tu bahati nzuri alikamatwa na kukutwa navyo wakati akitoroka. Wanasema kwamba wataendelea kufuatilia ili kujua sababu za kwa nini amefanya hivyo. Je, alitumwa ama ni kitu gani ambacho kimemfanya afanye hivyo? Kwa maana ya kwamba huyu aliyeua ana miaka 34 na huyo mama aliyemuua Emil ana watoto wawili, na maana kamuua mama pamoja na watoto wake, Damita mwenye umri wa miaka 13 na mwingine mwenye umri wa miaka 15. Unaona kabisa hawa ni watoto kwa sababu wako chini ya umri wa miaka 18, ila ndo hivyo uhalifu umefanywa. Na mara ya kwanza nilivyoanza hii habari nilikwambia hakuna mtu anayefanya jambo bila kuwa na sababu yake. Na mara nyingi sana wafanyakazi wa ndani huwa Wana changamoto. Yaani baadhi ya mambo hayo huwa yanatokea na visa na mikasa vya aina hii huwa vipo tu kila kukicha, utakuta story huku imetokea hivi, huku imetokea hivi kwa namna moja ama nyingine. Yaani huu ukatili bado upo. Sasa watu wanaweza ukajiuliza kwamba hivi inakuwaje mpaka mtu unaamua kutoa uhai wa mwenzako hata kama unalipiza kisasi? Hakuna njia nyingine ya kufanya mpaka ufanye hivyo. Yaani kuna visa vingine ukivisikiliza lazima kabisa utajiuliza kwamba imekuwaje. Yaani imekuwaje kwamba amepataje ujasiri? Na hapa inaeleza kwamba alifanya hivyo kwa wakati tofauti tofauti na akaondoka. Yaani amefanya hivyo then akakimbia kabisa na akiacha amewafungia. Sijajua sasa ilikuwaje, watu wamegunduaje, wamejuaje kwamba hapo kuna watu wamefungiwa ambao wamefariki, sijajua. Lakini mauaji yalitokea tarehe 9 na taarifa hizo ama kukamatwa kwa huyo alikamatwa tarehe 11. Haya ni mambo yanatokea, lakini sababu nyingi sana huwa zinasababishwa na watu ambao wanakuwa wanaishi nao. Wengine hawawezi kuvumilia mateso, ndio maana unakuta visa vingine unasikia kwamba mfanyakazi amempiga mtoto mpaka amepoteza fahamu, ama amemweka mtoto amemgandisha kwenye friji, ama amemuunguza na moto. Ukijaribu kumuuliza vizuri utapata kuona kwamba yani kuna ile tu hali ambayo anaishi na mabosi zake, maybe mabosi wake wanamtesa, yeye hasira anazimalizia kwa mtoto. Lakini mwingine inakuwa tu ni tabia yake kunyanyasa watoto. Yeye bora umpe kazi nyingine atafanya, atasafisha, atapika, lakini when it comes to the children, yani watoto hawezi kuwakea kabisa, kwamba kwenye kula tu hapo atawapiga vibao, atawafanya nini, yani kwa sababu ule uchungu anakuwa hana. Lakini mpaka mtu kufikia kuua, jamani, ni jambo ambalo kweli kabisa linaumiza. Sasa mama na watoto wake wameenda, amefanya mfanyakazi msaidizi wa kazi za ndani. Hatujajua walikuwa wanaishije hapo hivyo hapo nyumbani mpaka haya yote kutokea, lakini ndio hivyo tunaambiwa taarifa zitakavyokamilika basi tutaambiwa. Lakini hakuondoka hivyo hivyo, hakuondoka tu na uhai wao. Yaani aliondoka hadi na vitu vingine kama simu pamoja na television na kingamuzi cha DSTV na mambo mengine kama hayo. Anyway, ngoja tuendelee kusikiliza taarifa namna ambavyo uchunguzi utafanyika. Najua tutaletewa update zote kujua kwamba alikuwa na maana gani kufanya hivyo, yani sababu iliyompelekea yeye aweze kumuua huyo bosi wake pamoja na watoto wawili wa bosi ni kitu gani. Nitazidi kukujuza kadri taarifa zitakapozidi kunifikia, ila tu cha kufanya wewe endelea kubaki nasi, endelea kutufuatilia mara kwa mara kwa kusubscribe channel hii, lakini zaidi tuwaombee ndugu jamaa na marafiki wa familia hii hapa, lakini pia neno la faraja kwao linahitajika, lakini pia tuendelee kuwaombea waweze kupumzika kwa amani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wapumzike kwa amani. Ama Bwana alitoa na Bwana ametoa, basi jina lake lihimidiwe. Utadrop comment yako kuniambia, lakini pia usahau kulike na kushare. Sina la ziada, nikutakia wakati.